Diamond Platnumz baada ya kutoka katika show ya Kigoma juzi aliweza kuwasili hapa Dar es Salaam, au sio? Sasa leo kama kawaida yake, so unajua ratiba za Diamond Platnumz huwaga ni ratiba fulani hivi ambazo zimebana sana, au sio? Yani ratiba ambazo ukizifuatilia unaweza ukachanganyikiwa. Sasa ameweza kutusanua leo kupitia Insta story yake kwamba hayupo tena hapa Tanzania bali yuko Egypt. Unaona, yuko Misri huko na ameenda kule kwa sababu ya show. Unajua Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuhangaika, anapenda kusaka, anapenda kutafuta pesa. Anasema anatafuta pesa kama vile mtu ambaye hajazipata kabisa pesa. Unaona eh? Ni mtu fulani hivi ambaye hajalizika. Sasa niseme mwongeaji sana, hebu tuzitazame hizo video alafu tuje tuendelee na stories zingine ambazo ameweza kutusanua leo kwa kutumia Insta story yake, au sio? Ya, tutazame video ambazo zinaonyesha yupo Egypt, maana msije mkasema oh, ameongea tu bila ushahidi.
What a great way to start 2020. Wow. So it's beautiful. Kama hajatoka Firauni. Yo, we out here, Egypt, man. Like, you know.
Yeah, check this out, man. We in town.
I wanna go swim now. That's what I feel like.
We're gonna go swim, man. We're gonna swim later.
Yo, Lukambo, what up? Nah. Yo, poolside. Tuna shamba, tuna nini wa shamba, ila ndio hivyo tuna shuti tu.
Unagundua
Sio nyasi miaka bila mpangilio, watu wamepangilia nyasi hizo.
Uzungu ndio international. Sasa yuko Titanic International.
Diving. Aqua Center, how you doing?
All right.
You good?
Titanic Royal.
Titanic Royal. It's royal. I didn't know that. Sorry.
Swahili kwa Karimu Titanic International.
Uganda hiyo. Imagine this, man. That's my room view. Look at my room view. Can you imagine that way? That way. Imagine that.
Hizo ni video ambazo zinaonyesha design kama amewasili leo Egypt na akiwa na timu yake kabisa. Tumemwona pale Mose Iyobo, tumemwona Ala J, Ala J za DJ tumemwona Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia Sallam SK, wote tumeweza kuwaona pale. Kwa hiyo timu yake yote nadhani ipo pale. Kwa hiyo ameweza kusanua hilo kwa kutumia Insta story yake kwamba yupo kule sababu ya show, na wengi tulikuwa tunasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye asivyo anapiga show za nje, au sio? Ya, anapiga sana show za nje kuliko za ndani, na akija ndani mara nyingi aga anapiga tu show za bure. Unaona kama ambavyo amefanya Kigoma kule, amepiga show ya bure kabisa. Anadai kwamba yeye humo ndani bwana haoni mtu akumpatia. Unajua Diamond Platnumz alisema kwamba kwenye show ya humu ndani analipwa milioni 68. Sasa kwa maisha yetu haya ya kibongobongo milioni 68 si mchezo, au sio? Ya, na show za nje anapiga kwa gharama ya milioni 168. Unaona, kwa hiyo ni bora apige sana show za nje kuliko show za ndani, kwa sababu show za nje ndo zinazompa pesa sana. Kwa ameweza kusanua hilo kwa kutumia Insta story yake kwamba leo yuko Misri na ameenda kule kwa sababu ya kupiga show, au sio? Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba, mnyama kutoka mbuga Tandale, unamwambia nini akiwa kule, au sio? Ya, kwa sababu Tanzania waga tuko si story, na ameweza kuacha huko of course Gumzo kutoka kwa Diva the Boss kwamba design kama baada ya kumjibu Diva alionekana kubobojika maneno mengi sana, unaona, akamuunganisha mpaka Tanasha, Diamond aminiki nini na nini. Kwa Diamond Platnumz hajatumia hata muda wake kumjibu, bali amemwacha kama alivyo na kuondoka zake kwenda Egypt. Na watu wameweza kumsakama Diva na kusema ah, mbona unaongea madudu alafu watu kama vile hana muda naye, yani watu hawana muda naye, hata Diamond Platnumz mwenyewe hana muda naye. Kwa hiyo amebaki tu peke yake akibobojika maneno fulani vya shombo, maneno fulani vya ambayo si mazuri. Na mimi of course niliweza kupita nayo hapa na nikakuletea. Nini maoni yako kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga? Lakini pia nini maoni yako kama shabiki na mfuatiliaji wa 2GETHER Online? Hebu shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful